Pastor Uhuru, mi sina shida na hii. Lakini what is this? Well, hey, baby.
Yes.
Hii sasa ndio maombi. Hii ndio maombi.
Maombi.
No, sisi hatuna makosa. Sisi kazi yetu tunaombea watu wanapata uponyaji.
Sasa uponyaji.
Huyu ni mshirika wangu. Na ukisema mambo ya mimba, maybe hiyo mimba ni yako. Mimba mambo unasema mimba sijui. Si ni mke wako? Unakuwa naye kila wakati. Mimi mambo ya mimba siyejui. Lakini kitu ambacho nafanya ni kuombea watu wapate uponyaji na ufalme wa mbinguni.
Amen. Lakini bwana pastor, huyu ni kama umemfanya mambo ambayo ni ya ziada, kwa sababu ukimwangalia upande wa kulia hapa ni kama amejaajaa. Ukiangalia huyu amejaa, huyu. Huyu.
Besi wewe ndio umenijaza vipi wewe?
Mimi nilikuwa Mombasa. Nilikuwa Mombasa lini? August. Hii Novemba yote nimeishi. Nishai kukunini? Nishai kukushirikisha. Wewe ulikuwa tunaenda kani?
Kanisa.
Si, lakini kamwili sikananona. Kamwili sikananona. Si wewe mwenyewe usi unaona? Si unakuwa?
Sikiza, kwa upande wetu mkuu, huyu bibi yako mambo ya kanisa na mambo ya ndoa sisi hatushughuliki na hiyo.
Sasa
Lakini kama mmepeana mimba tunaweza wapatia ile consultation na mkae mko amani na familia yenu itakuwa ikiwa sawa. Lakini kwa upande wa kusema kwamba pastor amehusika katika kupatia mwanamke wako mimba, utakuwa unakosa na hiyo inafaa uombe msamaha.
Oh. Oh, so wewe pastor umehudumika kumpea ngono la mimba, yani
Be alitumwa na Mwenyezi Mungu.
kuniongezea familia. Oh,
Na mimba ni ya Roho Mtakatifu.
oh.
Mimba ni ya Roho Mtakatifu.
Umesema umeweza kumpatia mwanamke wangu mimba ambaye ni ya Roho Mtakatifu. Kwanza nakushukuru sana kwa sababu hii mimba itakuwa ya kitakatifu na itakuwa ya mavutio na mavuno.
Amen.
Amen.
Lakini ila sasa mlikuwaje ili mkaweza kuwezesha maybe hii ndio tutajuaje kama ni ya Roho Mtakatifu, ili tunaweza pima ili ndio tujue kama ni ya Mungu mwenyewe ama ni ya wewe na yeye.
Kwa upande wangu mimi sina shida. Ikifika kwa kama ni kupima ama kufika kama ni kwenda, okay, maombi tulifanya ya Roho Mtakatifu inajibiwa kutoka mbinguni.
Pastor.
Na tulikuwa kwa maombi ambayo ni ya kufunga na kuomba ambayo yalihusisha maombi ya Roho Mtakatifu ambaye akapata mimba.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Lakini haina haja sana na mambo ya DNA kwa sababu ni mambo ya Roho Mtakatifu na alipata ufunuo kutoka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yeah.
Mi hongera sana bibi wangu kupata mimba ya pastor ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini wacha ukimzaa tutaangalia, tutapima ndio tuangalie utakatifu wa Roho, alafu Roho ya Mtakatifu.
Na sasa kila wakati uruhusu bibi yako akikuja hata akiwa bado na mimba na akuje
Asante sana pastor. Atakuwa anakuja. Naenda Moyale, so kwe unaenda kwa pastor kila Sunday.
Hata nitaenda huko kukaa wiki moja sasa.
Amen.
tuombee mimba ikuwe na amani.
Amen.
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 Pastor, twende hivi tu engo helio.
Amen, amen.
Kuchendo mukati. Twende mukati engoko.